Wapenzi watazamaji wa Wasafi Media, leo tuna interview na Founder TZ kuhusu Wasafi walivyo request kwake, na sasa hivi ni saa 5 lakini host hajafika. Kuna mtu anagonga mlango. Wewe unayegonga mlango unaitwa nani?
Call me Founder TZ.
Umechelewa. Okay, acha nakuja kukufungulia.
Ninapobisha hodi miaraka mfunguliwe.
Kuwa mpole, unafunguliwa. Yaani wewe kwenye interview kama hii unachelewa hivi, uko serious kweli?
Manapotoka napokwenda kote ni mbali,
Unasingizia umbali na umetumia muda mwingi kujivinjari.
Na sina muda wa kujivinjari, bado najituma, lengo tu nifike mbali.
Sawa. Wasafi wamerequest kwako, vipi wewe unasemaje?
Nataka niwe na brandi kama Mondi, kesho nami nitambe.
Yaani uko tayari ikitokea kusajiliwa na Wasafi? Maana umesema unataka kuwa kama Mondi.
Napenda niwe kama ye, naonaje nimuige na mimi.
Lakini pia hii ni interview na tunahitaji tujue wasifu wako. Unamwambiaje Diamond kuhusu wasifu wako?
Mtoto fulani vimtaratibu,
Hebu tunaomba ututajie sifa zako zote.
mtoto mzuri yule mwenye sifa njema nyumbani.
Ya, tunakusikiliza. Sifa nyingine?
Mtoto mzuri asifiwe kwa ugomvi jamani.
Okay, sasa wewe kumbe bado mtoto. Na vipi kuhusu shule?
Hata shule sitosoma tena.
Yaani uache shule. Na kabla ya kuwa hapa ulishapitia mambo gani?
Shazunguka kila kona mio.
Okay, sawa, tumekuelewa. Vipi Founder TZ, swali la uchokozi. Hivi una mpenzi?
Kuna mtoto fulani anaitwa Zabibu, unamjua huyo?
Hapana, hatumjui. Yupi huyo?
Huyo huyo Zabibu.